Dunia ina matukio mengi ya kutisha na kustaajabisha. Wapo wengi waliovunja rekodi ambazo hazijawahi kuvunjwa tena. Wapo wale walioandika rekodi na zikavunjwa, lakini wengine waliandika rekodi zikadumu na bado zinaendelea kudumu. Siku ya leo dunia imeamka na stori nyingine kabisa ya mwanaume mmoja kutoka ukanda wa Canada. Mwanaume huyu ambaye ameingia kwenye listi ya watu wanayoweka rekodi duniani. Jamaa jina lake anaitwa Kenneth Law. Anashtakiwa kwa kuuza sumu mtandaoni kwa mamia ya watu waliokuwa wakitaka kujiua katika nchi 40 na amekiri makosa 14 ya kushauri au kusaidia kujiua yaliyokuwa yakimkabili. Tafakari kidogo, anashauri mtu kujiua. Akiwa amevaa koti jeusi na shati jeupe, alisimama kizimbani katika mahakama ya Newmarket, Ontario na kukiri mashtaka yake, ambapo kwa mujibu wa makubaliano hayo waendesha mashtaka wa Canada wataondoa mashtaka 14 ya mauaji dhidi yake. Ndani ya ukumbi wa mahakama, ndugu na waathiriwa walikuwa wakifuta machozi huku waendesha mashtaka wakieleza dakika za mwisho za karibu watu 100 waliokufa baada ya kutumia bidhaa hatari walizonunua kutoka kwa Law. Polisi nchini Canada na sehemu nyingine duniani wamekuwa wakichunguza zaidi ya visa 100 vya kujiua vinavyohusishwa na Law. Mashtaka dhidi yake katika mahakama ya Canada yanahusiana na watu 14 kutoka Ontario wenye umri kati ya miaka 16 hadi 36. Polisi wa Canada walisema Law mwenye umri wa miaka 60 alitumia mfululizo wa tovuti kutangaza na kuuza sodium nitrite, kemikali inayotumika kuwasaidia kuhifadhi nyama, lakini inaweza kuwa hatari ikimezwa. Inadaiwa kuwa Law alitumia takriban vifurushi 1200 kwenda zaidi ya nchi 40, huku takriban 160 kati ya hivyo vikipelekwa kwenye awamu ndani ya Canada kwa mujibu wa polisi. Amekuwa akishikiliwa rumande tangu alipokamatwa nyumbani kwake Mississauga, Ontario mwezi Mei 2023. Hii ni stori nyingine ambayo dunia imeamka nayo leo, na hii ni stori nyingine ambayo imeandikwa na Kenneth Law. Endelea kufuatia Huheso FM mitandao yetu ya kijamii.